Na mimi nataka nichukue nafasi hii niseme asante sana. Mimi nilikuja hapa mara nyingi nikaomba kura zenu, mkanipatia na mkatuongezea maombi nyingi, naye Mungu akatupatia ushindi. Jameni, Bahati, mimi nasema asante sana. Nakuru, mimi nasema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi, si ndio, ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, ni kazi ndio itaendelea. Si tulikubaliana kazi ndio itaendelea? Ndio nimekujia hapa mambo ya kazi. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutapanga ajira ya hawa vijana, na niliwaambia tukipanga ajira ya hawa vijana, mpango mmoja tutakuwa naye ni hii ya housing. Hapa Nakuru tunatarajia kujenga nyumba kati ya 30,000 na 50,000, na tumekuja kupiga start hiyo kazi hapa Nakuru, hapa Bahati. Tumeelewana? Hapa katika uwanja huu tutajenga nyumba 2,000 katika kiwanja huu. Neguo, hapa tunahitaji vijana karibu 3,000 ambao watakaofanya kazi hapa. Vijana wa Bahati, nyinyi mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Si ile itapatikana tutafanya? Ndio nimekuja kufanya ground breaking hapa na bwana minister ambaye ni mtu wa Nakuru hapa na PS ambaye pia ni mtu wa Nakuru hapa. Sasa hii kazi nataka ianze kuanzia kesho, kazi hapa ianze. Tunaelewana? Ule contractor amekuja hapa sasa, nimepiga start hiyo gari yako ianze kulima kutoka kesho, na wale vijana wataajiriwa ni vijana wa hapa Bahati kwanza. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu tutajenga hizi manyumba katika kila constituency, na tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo mawili yanatimia. Ya kwanza, tunapanga ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana? Kazi ya plumbing hapa mtafanya, ya masonry, ya carpentry, ya electrician, ya nini, kazi zote nyinyi ndio mtafanya.